هي يوم فرحكوا ده شيء أكيد، ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى، على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرح. أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي.
وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وعلى أصحابه سيدنا محمد وعلى أزواجه سيدنا محمد وعلى أنصاره سيدنا محمد وعلى
Mpaka nafasi zilizopangwa karibuni sana.
له ما في السماوات والأرض وهو.
Baada ya kupata maneno mazuri matukufu ya Qur'an, sasa nafasi inayofuata tupo katika nchi ya watu tuliomilikiwa. Tunamuomba mwenyekiti wa kijiji.
Wala sio mkuu wa mkoa, wala sio DC, wala sio mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji kunatosha kuwa na amani. Kwa hiyo maana yake tunasema Tanzania tuna amani. Anakuja mgeni yeyote tunampokea, tunamkirimu, hakuna wasiwasi, hakuna kusema ipo hiyo, unakuja mgeni nenda kuripoti kwa balozi. Lakini ugeni mkubwa kama huu unatambulika kwa niaba ya serikali, basi nasema karibuni na wasiyetoka ISHPONGA. ISHPONGA ina amani, na leo tuna mgeni mtukufu, na umeanza siku nyingi kidogo na utaendelea mpaka tufanikiwe. Maana kufanikiwa ni kuondoka duniani ndio unafanikiwa.
Mashaallah. Sasa nafasi inayofuata ni nafasi ya imamu wa ISHPONGA. Sasa imamu utamkaribisha shekhe wa mtaa, na shekhe wa mtaa yeye nako atajua jopo lake. Imamu tafadhali, mashkura. Tunachokiomba, tekeleza jambo letu hili tulilojia hapa inshallah.
Ndugu zangu, kama walivyotangulia wasemaji wote tuliofika hapa, hasa wageni wetu kutoka Lamu, poleni sana na safari.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Nami vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tukaweza kufika kwenye tukio hili maalum kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Vile vile sipendi niwapotezeni muda, nachukua nafasi.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu zangu, kwa ufupi, ndugu wageni kutoka Lamu, katibu wangu wa wilaya BAKWATA, mashehe zangu wa kata jirani, kata ya Laganga, kata ya Msange, viongozi wote tuliohudhuria, niseme karibuni sana kata ya ISHPONGA. Poleni sana viongozi wangu kutoka Lamu, karibuni sana. Ndugu zangu, kwa ufupi, kwa kuchelea muda, kama walivyosema viongozi waliotangulia,
Mimi kwa majina yangu naitwa Juma Isa, shekhe wa kata hii ya Ishponga. Naomba kwa kuokoa muda wasimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wa Waislamu, mimi nimesimama hapa kwa majina naitwa Ramadhani Hanje. Kwa hiyo nasema ndugu zangu, wageni wangu, karibuni sana, poleni sana. Na sisi sote tuliohudhuria hapa, ndugu zangu Waislamu, tuwe mshikamano mmoja.
Wakilishe wilaya kwa niaba yenu, karibuni sana. Leo ni mara ya pili, siku ile mnakuja ni kwa Manyara hapa, nitamleta Sheikh wa mkoa aje aangalie, akichukua picha ndio ataenda kujua kumbe nako kuna watu wahisani wazuri, wafadhili wazuri wanayejua wanafunzi wao. Kwa haya machache basi niwashukuruni sana, tunawakaribisha sana, muendelee kutupa msaada kama huu, ndio fadhila ambazo Mungu ametuleteni.
Baba, mwaka gani? Mwaka alienda Lamu. Hawajasikia mwaka umeenda Lamu mwaka gani? Mwaka 59 kaenda Lamu. Ukarudi Tanzania? Akarudi Tanzania mwaka 68. Mnukuu vizuri eh? Nanyi pia mtawaambia na wale wengine wengine wengine. Mashaallah. Baada ya kupata historia hii fupi, sasa tutamsumbua tena. Yeye mwenyewe amkaribishe mzee sasa aseme.
Inshallah. Alhamdulillah.
Ambao tunao. Mbona msikiti wafunguliwa na hujamalizika? Hii ni suala kubwa. Nikiwauliza ni rahisi kunijibu. Je, msikiti umemalizika? Bado. Mbona wafunguliwa? Hapa siku tulipokuja, kama sura mliosikia, mzee wetu, ndugu yetu, sahibu yetu katupa hii ardhi, atuambia hata mkiitaka yote chukueni, lakini tutaka msikiti na madrasa. Sisi licha kwamba yeye ni mwana wa riadha, basi hata kama alikuwa ni mtu yoyote, ingekuwa ni wajibu juu yetu tumsikilize. Tukakubali hapa tufanye hiki tunachokifanya. Hiki kitu kimepita zaidi ya mwaka, na ni lazima mtu atauliza, mbona kimechelewa? Sitaki kusema hata Mungu alipotaka kumuumba Adamu alikaa miaka 40 hajatiwa roho. Sisi hatujafika hata mwaka mmoja. Tuna kielezo basi na sisi kwa Mola. Nabii Adam kakaa miaka
Si maneno ya kuzungumza, anakubalika. Hivi ana mwaliko Moroko kwenda kukutana na wanazuoni wenziwe. La tatu, kisha nitaingia katika maudhui, kwamba mimi leo nimepata bahati ya kusimamishwa na mjukuu wa Habib Saleh. Tulipokuja hapa kutia jiwe la msingi, Sheikh Ramadhani, tukawa tunaambizana kwamba Habib Saleh kaifanya kazi kwa ikhlas, kwa kuitakasa dini yake. Leo mahali kama huku, mimi nimechukua masaa 12 kutoka Dar es Salaam kuingia Singida mjini, masaa 12 na sasa.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
خير رسل ربي من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام